Karibuni sana, karibuni sana ndugu wadau wote. Leo tumepata bahati kubwa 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 mno, hizi bahati hazitokei. Tuna mtaalamu wetu hapa ambaye ana mambo mengi mengi sana. Karibu sana Peter.
Asante sana.
Kabla tujaanza, naomba ujitambulishe wewe ni nani kwa watu ambao hawakujui.
Sawa. Naitwa Peter Celestine Bahemana. Mimi ni mkufunzi lakini pia mimi ni mwalimu na ni mwalimu ambaye nimepata kabisa degree ya ualimu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ninafanya kazi benki, lakini zaidi ya yote pia ni mwandishi na kitabu changu cha kwanza ambacho nimeshakitoa kinaitwa Speak Like You Never Speak Again. Na ni mshiriki mkubwa kwenye makongamano na madarasa mbalimbali ambayo ni ya kuelimisha jamii kwenye ujasiriamali, na zaidi ya yote ni mtu ambaye ninafanya kazi za kuwezesha, kufacilitate kwenye matukio na makongamano tofauti yanayohusiana na human resources management.
Mimi na wewe tunafahamiana vipi kwanza mkuu? Tuanzie hapo.
Mimi na wewe tuna historia. Tuna historia tangu utoto, tuna historia ya karibu sana kama familia. Tumekuwa pamoja, na kwa wewe Ernest Boniface Makulilo leo hii ni mtu ambaye katika utoto wetu tumekuwa na kucheza pamoja. Familia zetu zimeungana tangu kipindi hicho. Bahemana na Makulilo ilikuwa ni sehemu kubwa ya familia. Nakumbuka mimi nimeanza kuwa karibu zaidi na kina kaka Alex na Alexander, alafu baadaye nikaja kuwa karibu zaidi na wewe, na hasa kipindi kile ambacho umeenda kusoma na mdogo wangu anaitwa Emmanuel Bahemana pale seminari. Lakini zaidi ya yote ni watu ambao tumekuwa kwenye mazingira pamoja. Tumetoka Kigoma, tumekwenda wote, tumekutana Mbeya. Mbeya ulinifundisha nakumbuka historia, wakati huo ukiwa Meta, mimi nikiwa Mbalizi. Baadaye tukakutana, tukaendelea wote katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ukaendelea kuwa sehemu ya karibu sana mpaka unaondoka kwenda Marekani, na tunazidi kuwasiliana mpaka leo. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye umekuwa sehemu kubwa sana ya kunijenga na kunifanya niamini katika ndoto zangu kaka.
Kwa watu ambao hawakujui wewe, inabidi utoe disclaimer kwa sababu wanaweza kukutana na Paul wakajua ni wewe, kwamba hawa watu wako ni identical twins, kwa wasije kachanganya bwana huyu jamaa analinga bwana siku hizi.
Kabisa. Kabisa.
Je, wewe inakukuta sana hiyo au?
Mara nyingi nimekuwa nikipokea simu, nimekuwa nikiulizwa matukio mbalimbali yanamhusu Paul. Mimi ni pacha, naitwa Peter Celestine Bahemana, pacha wangu anaitwa Paul Celestine Bahemana. Katika familia yetu tumezaliwa watoto saba. Tuna Caroline Bahemana, alafu tuna Francisca Bahemana, tuna Peter Bahemana, tuna Paul Bahemana, tuna Scholastica Bahemana, tuna Emmanuel Bahemana na tuna wa mwisho anaitwa Vincent Bahemana. Sasa katika familia yetu tumegawanyika, kuna watoto wa kiume na watoto wa kike kama tulivyoona.
Alafu nilikuwa na nani na sister Kigoma.
Yes. Na hivi juzi tulikuwa, okay, nashukuru sana yani. Yeah, sasa katika hilo pacha wangu tunafanana sana, na kutokana na hilo kwamba tulikuwa pamoja karibu sana kwenye kila kitu. Mpaka leo akifanya kitu cha nyingine napokea mimi lawama, akifanya kitu kizuri napokea mimi pongezi. Na ni mtu ambaye tuko naye karibu kwenye kila kitu. Kwa hiyo mimi ni Kurwa, naomba nizungumze kama Kurwa, na sio kafikiri kwa hiyo ni disclaimer.
Disclaimer. Safi sana mkuu. Kitu kingine katika mambo mengi umekuwa unayafanya ambao unasema ni public speaking. Tatizo tunaamini kwamba mtu kujua kuongea tu wewe ni public speaker. Kwa hiyo unashangaa tu mtu anakupuka leo anataka naye aingie kwenye skills za watu wengine. Wewe imekuchukua muda gani? Japokuwa tunajua ni mtu wa Kigoma, mtu wa Kigoma by nature ni muongeaji, ni mbishi. Vyote tunakuwa nazo sifa, lakini kupolish skills zako kuzipeka katika level ulifikia sasa hivi umetumia muda gani?
Mpaka leo nimetumia ni miaka 13 kuweza kupolish na kubuild skill yangu.
Ndio.
Nikiconnect tu ni kwamba kweli kuwa mtu wa Kigoma tunaamini kabisa kwamba kwa asili wewe ni mzungumzaji, lakini sio mzungumzaji yule ambaye jamii itatamani kukuona na kusikia, kwa maana utakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuibadilisha. Kwa hiyo kwangu mimi nimejifunza kwa kiwango kikubwa. Nakumbuka kwanza kwenye historia ya maisha yangu yote, usomaji wa vitabu na ufanyaji wa makongamano kwa maana debate, nimeanza kufanya nikiwa shule ya msingi, nikiwa darasa la 5. Kwa hiyo nimekuwa hivyo mpaka namaliza darasa la 7, nikaendelea kuwa kiongozi wa English Club na kufanya makongamano na kufanya debates mpaka nikiwa sekondari, nikaendelea hivyo mpaka nikiwa high school, na nikawa ni the leader kwenye presentations nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa kwanza mfumo wangu wa maisha tu penyewe tayari ni public speaking. Lakini nimekuja kuanza kuifanya public speaking kama professional pale ambapo sasa nilitoka chuoni mwaka 2009 rasmi. Kwa hiyo nilivyoanza kazi mwaka 2010 tayari nikawa nimeshaanza kujiingiza kwenye kusoma Kwenye kuelewa na kuanza kuzungumza na watu juu ya public speaking. Mpaka sasa hivi sio chini ya vitabu 20 vya public speaking ambavyo nimekwisha visoma na kuvifanyia kazi. Nilivyoingia benki nilijikuta kwamba ninalazimika kuitumia kwa sababu kwanza niliingia kama trainer, nikaanza kufanya kazi kama learning and development consultant, kwamba kazi yangu kubwa kwenye department ya human resources ni kufundisha watu juu ya mambo mbalimbali ambayo yanahusu tabia za kibenki, product kwa maana ya vitu ambavyo benki ina offer, lakini pia kwenye kujenga tabia za wafanyakazi. Kwa hiyo kwenye hilo pia nikajikuta ninaendelea kuifanyia kazi na wakati huo nikiisoma. Kwa hiyo nimekuwa nikisoma vitabu na nikienda kwenye ground kufanya. Miaka 8 iliyopita nikaanza kuingia sokoni sasa, kwa maana ya nje ya eneo la benki, nikaanza kufundisha watu kwenye madarasa juu ya public speaking. Kwa kiwango kubwa maisha yote nimekuwa nazungumza, nimekuwa nikiishi kama public speaker, lakini kwa miaka 10 na zaidi, kama 13 sasa, nimekuwa nikiishi public speaking kama profession na imenijenga kwa kiasi kikubwa sana.
Wewe ni mmoja kati ya waandishi na kitabu chako cha kwanza, ninaposema cha kwanza maana najua sio cha mwisho, najua tayari kuna miswada kadhaa iko kwenye production sasa hivi, yani iko inachemka.
Viko jikoni
Sasa title ya kitabu chako inaitwa Speak Like You Never Speak Again, si ndio hivyo?
kabisa.
Kitu gani kilichokuendelea wewe mpaka kuja na ile title? Kwa sababu ni title moja nzito mno.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kuwa na hiyo title. Ilinichukua miezi 3 kuweza kujua title gani niitumie. Pamoja na kwamba nilikuwa nimeshaanza kutengeneza manuscript, nilikuwa ninajua ninachotaka kufanya, lakini niligundua kwamba title ina umuhimu sana kuweza kujenga thamani ya kazi ambayo naifanya. Nikafikiria lazima niwe na title ambayo itaweza kuwa na mvuto, lakini ibebe msingi mzima. Title yangu ilikuja kama ndoto. Siku yenyewe nimelala, nikahisi kabisa kwamba kuna kitu kimekuja alafu kimenikuta kitandani, na kiita kijitu kwa sababu ilikuwa ni kama jinamizi. Ile ndoto ikanifanya nishtuke. Ili jinamizi likaniambia nyanyuka, alafu hakikisha unafanya kitu kinachoweza kuwabadilisha watu kupitia tasnia ya uzungumzaji. Kwa katika ile ndoto nikaona wazi kabisa kwamba nimetumwa kuweza kuandika kitu. Nakumbuka niliamka nikakaa, nikatoka nikaenda kwenye chumba, nikawa natafuta kitabu kwenye library, nikakosa cha public speaking, nikaenda sebuleni nikakaa nikiwa gizani. Kwa baadaye nikapata wazo kwamba kwa nini nisiandike kitabu cha public speaking. Sasa wakati wa kufikiria na kufikiria, nikagundua kwamba huu muda niliopewa ni muda wenye thamani sana ambao pengine nisiupate. Lakini kama naweza nikautumia vizuri, naweza kubadilisha maisha ya watu. Hapo ndipo wazo la kitabu lilipokuja, kwa maana ya title, kwamba speak like you never speak again, kwamba ilitokana na kufanya kitu kwa muda huu ambao pengine hautopata nafasi tena kukifanya. Kwa hiyo nika connect na title kwamba speak like you never speak again, ikimaanisha kwamba umepewa dakika 5 za kuzungumza na hautopewa dakika 5 nyingine tena katika maisha yako. Lakini dakika 5 hizo lazima uzungumze kitu ambacho kitaweza kubadilisha maisha ya watu wengine. Unaweza kuzungumzaje na unaweza kuzungumza nini ili kuweza kuacha legacy, kuacha ujumbe ambao utadumu na kwenye maisha ya watu na utabadilisha maisha ya watu. Sasa wazo hilo lilivyokuja likanifanya ni connect na kitabu kwamba okay, do it like you never do it again. Kumbe I can speak like I'll never speak again. Sasa hapo nikaona kwamba hiyo inafaa kuwa title. Kwa hiyo kesho yake nikaiweka, alafu nikaanza kufanya research. Nimegundua sijaona mtu yote duniani ambaye amewahi kuandika title kama hiyo.
Sijaona kwa sababu ulivyoniambia tu ile pale nikaangalia, kwa sababu Amazon si wapi, hakuna kile kitabu chenye.
Hakuna hiyo title. Nimesearch kabisa kwamba nani ana title kama hiyo, sijawahi kumpata, naamini niko peke yangu.
Na kwa watu wengi huwa nawaambia kwamba kuna ile msemo tunaleta tunadanganyana kwamba don't judge a book by its cover. Lakini mtu kiandika kitabu cha kwanza kama cha public speaking hicho hapo, ukasema public speaking, hakitakuwa na nguvu kama ulivyokiandika title yako wewe.
Yeah.
Ni kama useme kwamba how to play golf. Kitabu kile kile mtu anaandika kwamba how to beat Tiger Woods on golf.
Ni tofauti, ni tofauti.
Mtu ananunua.
Ni tofauti. Yaani mtu
Kwa ndio maana naelewa nguvu uliyotumia, muda uliotumia mpaka kufikia katika hiyo tatu uliyofikia.
kabisa.
Nikupe hongera kwa kazi hiyo hapo.
Asante sana, nashukuru.
Sasa kwa mtu akitaka kuinua kitabu chako mfano, anakipataje?
Naam. Yeah, kwa sasa hivi kitabu changu kinapatikana kwenye bookshop ya Timiza Malengo ambayo iko chini ya Joel Nanauka, lakini pia anakipata kwangu mwenyewe Peter Bahemana, na kwa namba yangu mimi ni 0717 52 1233, lakini pia huwa nakitangaza kupitia Instagram page yangu ya Bahemana P, ambapo mtu anaweza akanicheki nikampatia. Bado naendelea kutafuta maeneo mengine, lakini sasa hivi ninakiandaa kwa ajili ya kuingiza Amazon, ambako nitafanya self publishing na watu watakipata Amazon muda si mrefu. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa kitakuwa kinapatikana maeneo yote haya dunia nzima, na lengo ambalo nimeliweka tangu nimeanza kuandika, nina ndoto ya kuwa the best selling author.
Dunia nzima.
Kwa nataka kupitia Amazon hii kitabu kinifanye kuwa best selling author.
Kitabu kinachofuata unataka kuandika kwenye mambo gani?
Kwa sababu ya uelewa, kwa sababu ya experience ambayo ninayo kwenye mazingira ya benki, kitabu ambacho ninakiandika sasa hivi kinahusiana na swala zima la fedha. Kumekuwa na hoja mbalimbali, watu wakitaka kuangalia thamani na umuhimu wa fedha kwenye maisha ya kawaida. Nimekuwa kwenye benki kwa miaka 11, 12 sasa tangu mwaka 2010 na utafuta mwaka wa 12. Leo hii ninaamini kabisa kwamba nimejifunza vitu vingi vinavyohusiana na fedha, pengine tofauti na mtu ambaye hajakaa benki. Nimejifunza jinsi ambavyo fedha inatumika, watu wanawekeza, fedha inazalishwa. Kwa hiyo naandika kitabu kinachohusiana na hilo. Kitabu changu sijui naruhusiwa kitaja title kwa sasa hivi au bado nisubiri?
Unaruhusiwa.
Eh?
Moja ya kitu lazima utoe trailer.
Sawa sawa. Sasa kitabu hiki nimekijenga katika mazingira ambayo yanaweza akafanya watu wajiulize maswali. Sijaenda upande mmoja. Kitabu kinauliza is it the value of money or the value of life that matters? Kwa najaribu kuangalia kitu gani kina umuhimu zaidi, pesa kwenye maisha au maisha bila pesa unaweza ukaishi. Sasa kuna mitazamo mbalimbali. Kuna watu wanatanguliza pesa kabla ya utu, kuna watu wanaamini katika utu alafu pesa inakuja baadaye. Nini nafasi ya pesa kwenye maisha? Ndio kitu ambacho mimi naamini pesa kwanza.
Wewe
Pesa ndio kila kitu. Lakini kama mwandishi nimesimama katikati na subtitle yake inasema perceiving life through the edge of the coin, kwa sababu tumekuwa tukifundishwa na kuambiwa kwamba sarafu ina pande mbili. Sasa mimi naamini sarafu ina zaidi ya pande mbili. Nimegundua kuna upande wa katikati pia ambao ni edge. Kwa nimekaa kwenye edge nikiangalia upande wa kulia ambao ni kichwa na upande wa kushoto ambao ni mkia. Sasa hizi pande mbili hizi najaribu kuziangalia. Upande mmoja ni wa mtu aliyefanikiwa kupitia pesa, ambaye anaamini kwamba pesa ndiyo kila kitu kwenye maisha, alafu maisha yanafuata. Upande huu ni wa mtu anayeamini kwamba maisha na utu kwanza, pesa inakuja baadaye. Kwa hiyo upande huu umefanikiwa zaidi kifedha na upande huu haujafanikiwa sana kifedha. Kwa hiyo hizi ni pande mbili ambazo naziangalia. Mimi nimesimama kwenye edge. Kwa upande huu ambao ni tail na upande huu ambao ni head, zinazungumzia hayo maeneo makubwa mawili ambayo nimekwisha ainisha. Lakini pia msingi wake najaribu kuangalia zile wanasema fundamental principles za finance, kwamba na jinsi gani ambazo misingi mikubwa ya pesa inaweza kubadilisha maisha yako au pengine ukishindwa ikaathiri mabadiliko ya maisha yako. Nimezungumzia swala zima la kukopa na nafasi ya ukopaji na jinsi ambavyo inaweza ukaathiri, lakini pia nimezungumzia swala zima la uwekezaji na jinsi ambavyo uwekezaji unaweza ukakuathiri ukafanikiwa au ukajikuta umekuathiri usifanikiwe, pengine kulingana na nafasi za kimazingira. Lakini pia nimezungumzia masuala mengine ya msingi sana ya kifedha kama vile utunzaji, kwamba kuna watu wanaamini katika kuweka akiba. Je, ukiweka akiba utafanikiwa kesho au usipoweka akiba hautafanikiwa kesho? Lakini kwa kuwa kwenye benki pia nimejaribu kuangalia mahusiano ya benki moja kwa moja, jinsi ambavyo yanaweza kaathiri maisha ya mtu au pia asiathiri maisha ya mtu, kwa sababu ukizungumzia mkopo, kuna mtu hana nafasi ya kwenda kukopa benki. Ukizungumzia kukopa kuna limit, kuna mtu atakuwa na uwezo wa kukopa, kwa hiyo anaweza katajirika vizuri zaidi tofauti na mtu ambaye hawezi kukopa. Au ukizungumzia kuwekeza, kuna watu ambao hawawezi kufungua akaunti kwa sababu hawana pesa, lakini kuna watu wanaweza kufungua akaunti wakawekeza kwa mifuko mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo hicho ndio kitabu ambacho sasa hivi nakiandika na mwaka mmoja bado kiko jikoni. Uandishi wangu ni wa muda mrefu, kwa sababu hata kitabu cha kwanza nimeandika kwa miaka 3. Kwa hiyo hata hiki hakiwezi kuandikwa kwa muda mfupi kwa sababu kinafanya reflection ya maisha halisi na kina cut across kwenye sources tofauti, na ni pia nasoma, nimeandaa vitabu 17 ambavyo nitahakikisha nimevimaliza kuweza kupata knowledge pamoja na experience yangu. Kwa hiyo ndio kazi ambayo ninayo sasa hivi.
Safi sana mkuu. Umezungumzia kwa kiundani kuhusiana na kitabu chako.
Na aha, sawa.
Hatujaona hata cover lake.
Kitabu kipo.
Tuoneshe kitabu cover lake, na kwenye cover hapo speak speak imekuwa ni bolded. Alafu like you never speak again again yenyewe maneno madogo, lakini pale pale tunaona sura yako kama muongeaji mkubwa mwenyewe. Kiinua kitabu kwa juu. Yeah, hapo ndio kitabu mtu anaweza kuona book cover yako, na mtu akitaka, kama tumezungumza kwamba sasa hivi viko katika bookshop kadhaa, Lakini vile vile mtu anaweza kukufuata katika page yako. Page yako ya Instagram ni page gani?
Bahemana P. Naitwa Bahemana P.
Bahemana P, hiyo ndio user ya lakini vile vile una YouTube channel ambazo ziko katika productions zingine.
Na
Kama tutaweka katika link hapa watu waweze kuweza kufuatilia, waweze kujifunza mambo mengi kupitia wewe.
yeah. YouTube channel ni Special Zone. Inaitwa Special Zone. Hiyo ni YouTube channel.
Why Special Zone?
Special Zone ni YouTube channel ambayo nimetamani kupata nafasi ya kuzungumza na watu ambao wana nafasi kubwa ya kuathiri jamii kwa mchango mkubwa, watu ambao wamefanikiwa kupitia njia mbalimbali na wapo kwenye platform kubwa ambao wanafanya kazi kubwa ya kuathiri watu wengi kwenye jamii. Kwa mfano, watu ambao wameathiri watu vizuri kwenye afya, watu ambao wamefanikiwa sana kwenye masuala ya ujasiriamali, watu ambao wamefanikiwa zaidi kwenye kufundisha na kuelimisha kuhusiana na scholarship kama EBM ambavyo wanafanya, watu pia wengine ambao wamewafundisha watu vitu mbalimbali, ni watu ambao wameweza kupanda mbegu kubwa. Kwa hiyo hao ndio watu ambao nimewaangalia. Kwa Special Zone itakuwa inawaalika na kufanya mazungumzo na watu hao, na ujumbe huo utakwenda mbali zaidi kwa ajili ya kuikuta jamii.
Hiyo ni kitu ambacho kizuri sana. Moja ya kitu ambacho kama tunafanya hivi interview mimi na wewe, ambacho nimejifunza katika ulimwengu huu wa content creation na kuwa na channel ambazo ni productive, zinazo add value katika maisha ya mwanadamu, kupata watu wa kuinterview kuna changamoto kubwa, kwa sababu kuna watu wengine hawajaamini kwamba wana uwezo wa kushare kile walicho nacho, au majukumu na wabana, wengine wanalinga, wengine nini.
Yeah. Kabisa.
Umejiandaa na hiyo changamoto kwa ujumla wake?
Kwanza kabisa nimejiandaa na changamoto hiyo kwa mimi kujiandaa kuwafanya watu wanifahamu. Watu wengi wanaweza kaonekana wanaringa au hawako tayari kuja kukusikiliza kwa sababu hawaamini katika content yako. Kwa moja ya kitu ambacho kimenifanya pia nichukue muda ni kujiandaa mimi kujua ni aina gani ya maswali nitawauliza, lakini pia ni jinsi gani ambavyo wao wanaweza kufaidika kutokana na jinsi ambavyo mimi nitazungumza nao. Lakini kikubwa mimi kujifunza mambo mengi ili na nafasi kubwa ya kuzungumza nao katika mazingira makubwa zaidi. Na zaidi nimejenga mtandao mkubwa wa marafiki ambao watakuwa ndio watu wa kwanza kuweza kuja kwenye program yangu. Hilo litatokana na jinsi ambavyo wao tayari wamekwisha niamini na wao tayari nimekwisha kufanya nao kazi. Kwa mfano, nimekuwa kwenye industry ya public speaking kwa miaka takriban 13 leo hii. Na ina maana nina kundi kubwa la watu ambao tayari wamekwisha jua uwezo wangu, tayari wamekwisha jua nayafanya. Alafu pia nimekwisha kuwa na marafiki wengi ambao katika mazingira yao wamekuwa ni watu sahihi. Kwa hiyo naamini nikiwa invite watakuja. Ingawa kuna changamoto, kuna wengine hawaamini kama unaweza kuzungumza nao, lakini tunavyozidi kwenda na tulivyojiandaa watakuja watu wengi na wataona kuna thamani. Kwa cha kwanza ambacho nimekifanya ni kuweka thamani kwenye hili ninalolifanya kwa kujenga nafasi yangu mimi na kuwafanya watu waweze kunitambua na kuona nina kitu. Hivyo ni rahisi sana wao kuweza kuja kwa sababu wanaamini kuna kitu ambacho wanaweza wakajifunza kutoka kwangu au kupitia kwangu wakawa tayari kuifundisha jamii.
Kupitia hapo hapo ambao unaonyesha thamani ya unachokifanya, kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla, katika kila YouTubers 10, 8, kipindi kingine hadi 10 wote content zao ni entertainment, comedy, udaku,
Sawa.
lakini ni wachache sana wana content kama ya kwako, kama za kwangu, kama kina Ezen Jumanne, kama kina Nanauka, Joel Nanauka.
Sawa. Kabisa.
Ni wachache sana unakuta kwamba ni mtu anakuwepo pale, hatuna story. Yes, unaweza kumhoji Diamond, lakini sio kuhusiana na kashfa, ni kuhusiana na alichokibuild kama empire yake, ili mtu mwingine atumie kama blueprint. Wewe unazungumziaje, umekwepa vipi mtego wa kutafuta views, mtego wa kutaka trending kwa kuweka topic hata kama ni ya ambaruti, ili mradi tu utoke?
Yeah. Kwangu mimi huo mtego sikuutaka kabisa. Mapema ningeweza kuupata kirahisi lakini sikuutaka kwa sababu kitu cha kwanza ambacho nimejifunza katika mazingira yetu ya Kitanzania na ya Kiafrika ni kwamba siku zote tumekuwa tukiishi katika kuamini vitu rahisi sana. Na kwenye kuamini vitu rahisi sana tumetengeneza mazingira ambako hatutaki kufikiria, hatutaki kujifunza vitu vigumu. Kwanza, cha kwanza, tuna jamii ambayo inaamini katika tunasema rumors, inaamini katika entertainment kwa sababu ni jamii ambayo inahisi maisha ni ya kufurahi peke yake pasipo kujifunza. Mimi tangia mwanzoni nimewekeza katika kujifunza na kuelimisha jamii. Changamoto kubwa ambayo tunayo sisi watu ambao tumejitoa kwenye kuelimisha jamii ni kwamba tunakutana na watu wengi ambao kuelimika sio kitu ambacho wamekijenga. Elimu sio kitu ambacho kimekuwa ni cha kwanza. Kwa ukiwapelekea taarifa Au maarifa wao kwao ni changamoto, wanataka waone burudani. Kwa mtego huo nimeukwepa kwa kuwa na kwa kujenga thamani, lakini pia kuwa tayari na uvumilivu na kupita kwenye njia ya kuwahusisha watu ambao naamini kupitia kwao itakuwa rahisi zaidi kuweza kuwafikia watu tunaohitaji. Lakini kingine na cha msingi ni kuwa na uvumilivu pia, kwa sababu tunakuwa kwenye industry yetu ya public speaking. Walipoanza kina kaka yangu na mentor wangu mwanzoni kabisa kina Chris Mauki, maisha yalikuwa ni magumu, maisha yalikuwa watu hawaelewi wanachokifanya. Ukimsikiza Chris, ukimsikiza Anton Luvanda, ukimsikiza James Mwang'amba, watakwambia ni jinsi gani wame struggle sana kuwafanya watu waamini katika elimu. Na mpaka leo unafanya launching ya kitabu unapata watu watano. Unaandaa kongamano, kiingilio shilingi 10,000 upati watu. Lakini watu wanawekeza zaidi kwenye starehe. Ukiambia watu na harusi, watu watachanga shilingi 500,000, watachanga 200,000, watakwenda kwenye harusi. Ni kwamba mindset ya kundi kubwa ambalo tunalo imewekeza zaidi kwenye starehe. Kwa mimi nimejitoa na kuwa tayari kabisa kwamba kukwepa mtego huo na kuwa tayari kabisa kwamba kuwa na uvumilivu na kujenga thamani kwenye eneo hili ambalo nimelichagua na kuendelea kufanya kazi iliyo bora zaidi ili kuwavutia wale watu ambao bado hawajaona kwamba wanastahili kuja upande wetu. Kwa hiyo sina shida na hilo, najua nitaanza na watu wachache ambao watatufikisha. Labda kwa kulihitimisha hilo swali, tujiulize kitu cha msingi. Tulikuwa na watu wakubwa wawili ambao wameiathiri sana dunia. Tulikuwa na Jesus Christ, Yesu Kristo, lakini pia tulikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu walikuwa na wafuasi wachache sana. Leo dunia ina watu bilioni 7. Yesu alianza kuwa na watu 12 tu ambao walimwamini na kumfuata. Kupitia watu 12, leo hii Yesu amesababisha kumekuwa na makanisa mengi sana na watu wengi wanamwamini kwa sababu aliamini kwenye alichokifanya na alifanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi. Leo tuna Mtume Muhammad ambaye naye pia alikuwa na maswahaba wake ambao walikuwa ni wachache walioandamana naye na waliomwamini. Watu waliwakataa, watu waliwadhihaki, waliwasulubisha, wengine wakawatupia mawe. Lakini leo hii dunia imekwisha fikia hatua inaamini katika misingi na falsafa ambao walizijenga. Sasa iweje kwangu mimi nikwepe, nikimbizane na mtego wa walio wengi wakati kupitia watu wachache naweza nikabadilisha maisha? Les Brown alisema you need only few people who can transform others. Kwa mimi ni sehemu ya watu wachache ambao watabadilisha walio wengi. Watu wangu wachache watakao kuwepo na waliopo kwenye special zone ni watu ambao wanaweza wakawa na influence kubwa na wataaffect watu wengi. Anahitaji watu wachache kuwabadilisha watu walio wengi. Hiyo ndio njia kubwa ambayo nimeitumia kwenye kukwepa mtego.
Mimi tu huwa njia moja simple nauliza, kutengeneza hiyo video ya YouTube, unaweza kumtumia baba yako au mama yako kaiangalia na akawa proud na wewe.
Kabisa. Kabisa. Hilo ndio la msingi.
Kama unaweza basi fanya.
Kabisa.
Unaweza ukatuma ile video kwenye YouTube, alafu mtu akachukua ile pale akasema, baba, hebu angalia hii video, kuna kitu kujifunza hapa.
Yeah. Yeah.
Au baba au mama akaangalia video akamwambia, mwanangu, hebu angalia wenzako wanavyofanya, jifunze kitu fulani. Huwa hiyo mimi nasema kama ni the first measure ya kutengeneza ile pale. Ila ukiona unatengeneza video, wewe mwenyewe unabidi ujifiche.
Unaangalizia chumbani.
Unajua hapa wewe mwenyewe hiyo content inabidi ubadilike. Hata kama inakupa hela kipindi fulani, inaweza kukuathiri kwa namna moja nyingine, lakini kama ndio style yako, ndio content yako, good for you, lakini tusiwe trapped na mambo mengineyo ambayo kwa unajua hayo sio wewe.
Yeah.
Unaona? Haya, tukiendelea katika masuala haya ya public speaking na mambo ya kuwa katika content creation na mambo mengineyo.
Yeah.
Mimi na wewe tumekuwa tuna changamoto nyingi sana, nimekuwa na kupush kwenye baadhi ya mambo kama YouTube umechelewa kufanya kwenye masuala ya kutengeneza nani, kutengeneza podcast, nimekuwa nafanya kitu cha mle pale.
Umenipush.
Lakini kitu kikubwa ambacho niko very proud na wewe, umeweka base kubwa sana tayari Tanzania, kwamba umefanya mambo makubwa, mambo mengi sana mpaka sasa hivi.
Na.
Unajiandaje sasa hivi kuchukua katika digital world kwenda beyond Tanzania? Kwa sababu tayari Tanzania unafanya vizuri, kwenda nje ya Tanzania umejipanga vipi?
Kabisa. Cha kwanza ambacho nimekifanya kama nilivyoanza na kitabu cha Kiingereza, kuna watu wengi wameniuliza kwa nini usiandike kitabu cha Kiswahili? Nikamwambia content yangu pia inahitaji Kiingereza kwa sababu focus yangu ni kuwa best seller in the world. Kwa hiyo content yangu ambayo nimeweka kwenye kitabu pia ina focus dunia. Dunia nzima haizungumzi Kiswahili. Lakini wakati huo pia tunawapeleka watu wetu kwenye shule maalum, special schools ambazo wanasoma English kama media of instruction, lakini English kama somo. Wakirudi nyumbani tunaongea nao Kiswahili. Global English hawezi kuikwepa. Kwa hiyo content zangu ni za Kiingereza. Cha pili, ninazungumzia kuwa na hiyo special zone ambako ninakaa na kufanya interview na watu ambao ni wakubwa na wengine nataka ambao wameaffect dunia kwa kiwango kikubwa.
Kwa maana hiyo ninafanya content hiyo kwa Kiingereza na hiyo itakwenda dunia nzima na watu wote popote pale walipo waweze kuiona. Nina ndoto ya kuja kuwa host watu wakubwa sana duniani. Kwa hiyo siwezi kuifanya kwa Kiswahili ili kuweza kwenda nje ya mipaka yetu ya Tanzania, Afrika Mashariki pia. Lakini unazungumzia hilo, tayari na Special Zone Podcast ambayo tayari imeshaanza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo pia na hiyo itakuwa ni sehemu ya kuweza kuifikia dunia. Nashukuru umenipushi sana ndugu yangu Ernest Boniface Makulilo. Yaani wewe ni miongoni mwa watu ambao tumekuwa kila siku tukizungumza unaniambia unachelewa kaka. Unachelewa kaka. Fanya kwa sababu unaweza ukafanya zaidi unavyofanya. Nashukuru na nimefanikiwa kuanza kufanya zaidi ya nilivyokuwa ninafanya. Kwa hiyo niko vema, nimejiandaa vizuri na kazi nyingi sana zinakuja kabisa.
Mimi nakumbuka kwanza kitu kimoja katika ulivyojitambulisha, ukuzungumza una kipaji kikubwa sana cha kuchora.
Yeah.
Na moja kazi uliyoichora nakumbuka tu tunafanya mafundisho ya komunio.
Naam.
Kwenye kale kitabu kale kadogo kasala kale, uliweka artwork moja matata mno.
Nakubali.
Kale kitabu kamepotea. Nadhani kwa tunahama mwaka 2016 kutoka California tena Missouri, lakini nilikuwa nako tangu tuko watoto wadogo pale kwenye Bikira Maria Mshindaji.
Okay. Kaka asante sana. Kaka asante sana. Asante sana.
Talent yako ya kuchora imeendaje mpaka sasa hivi?
Moja ya kitu ambacho kabla sijajibu swali moja kwa moja, moja ya kitu ambacho kimekuwa kikituathiri sana sisi na ambacho katika makuzi nimeelewa ni jinsi ambavyo wazazi au mazingira yanaweza yakaua au yakajenga kipaji chako. John Locke aliwahi kusema it's either you destruct au you maintain na kupreserve the talent. Anasema tunapozaliwa tuna 50% ya personality ambao ni tabia ya ndani na 50% tunaipata kwenye mazingira. Nikirudi kwenye swala la msingi, mimi nimezaliwa kama mchoraji. Mimi na pacha wangu Paul tulikuwa tunachora sana. Ilikuwa ukikaa nikikuangalia, nikichukua karatasi na penseli na kuhamisha kama ulivyo. Nakumbuka kilichokuja kuathiri ni mwaka 1992. Hili sio kulizungumza kwa watu wengi. Naomba niliweke wazi leo hii. Mwaka 1992 niliwahi kushiriki mimi na pacha wangu kushiriki kwenye mashindano ya mkoa ambako tulishirikisha wakati wa shule za msingi 16. Sintosahau kabisa. Ilikuwa Paul Bahemana, Peter Bahemana na rafiki yangu wa miaka hiyo ambaye bado tunawasiliana anaitwa Alfaxadi Raphael.
Namfahamu.
Tuliingia sisi na katika watu wengi sana tulioshiriki ile shindano tulitoka watu watatu. Mimi nilikuwa wa kwanza, Paul alikuwa wa pili, Alfaxadi alikuwa mtu wa tatu. Kwa hiyo tulishinda na nakumbuka ilikuwa ni zawadi ya kutupeleka Yugoslavia. Kipindi kile tulikuwa ndo tunakwenda kumalizia shule ya msingi. Nakumbuka kama sikusahau ilikuwa 92, 93 kitu kama hicho. Kwa hiyo mwalimu mkuu wetu alizuia kutuidhinisha sisi kwenda Yugoslavia kwa mwezi mmoja kwenda kufanya tour na kufundisha uchoraji kwa sababu tu anatutegemea darasani. Nakumbuka kama sio mwaka 93 ni mwaka 94. Ni sina kumbukumbu sana lakini nakumbuka hicho kitu ni miaka ya 90 hiyo. Mwalimu mkuu alipotakiwa kuidhinisha ili si tuweze kupata na ruhusa ya kwenda Yugoslavia kwenda kufanya uchoraji na kufundisha uchoraji kama mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, alituwekea ngumu kwenda kwa maana ya na nakumbuka pia kulikuwa kuna mzee wetu alikwenda mpaka shuleni, alikasirika sana, akazungumza na mwalimu mkuu, hawakuelewana vizuri kulingana na hilo. Sasa tuliingiwa na hasira kabisa kwamba mimi nilikasirika kwamba katika maisha yangu sintokuja kuchora tena.
Naogopa simkasirishe Muha.
Naogopa naamini kabisa Muha hatakiwi kukasirishwa kabisa. Nilikasirika na pacha wangu alikasirika, tuliacha kabisa. Ndugu yetu Alfaxadi nadhani aliendelea kwa sababu baadaye alikuja mpaka akaingia ardhi na yuko anafanya mambo ya architecture. Sasa hiyo ilikufa mara baada ya mazingira kuamua kuua kipaji chetu kwa makusudi. Siku moja niko ofisini, nakumbuka ilikuwa mwaka 2018, kuna watu hawakuamini kama nina uwezo wa kuchora. Katika mazungumzo nikamwambia naombeni nichore kitu. Niliwekewa thermocap kikombe, nikachukua karatasi nikakihamisha kile kikombe kwenye pen. Bado mkono ingawa ni mzito, lakini nina uwezo wa kuchora. Na kugundua kama nina hicho kitu ndani, niko karibu sana na watu ambao wanafanya artwork. Niko karibu sana na mdogo wangu anaitwa Hans Oxygen, na yeye ndio miongoni mwa watu ambao walinipa zawadi ya kuchora picha ambayo ilikuwa ni ya siku ya harusi yangu na nimeweka ndani. Pia niko karibu sana na wachoraji kama Ramadhan Rams King, nafuatilia na nakaa nao na tunazungumza, tuna lugha moja, lakini bahati mbaya tayari niliacha kuutumia mkono.
Sasa hivi ningekuwa ni architecture moja matata sana.
Ningekuwa ni architecture mmoja matata sana, yani ningekuwa natisha, lakini pengine Mungu alitaka niache kutumia kuchora nitumie mdomo.
Kwa unatumia mdomo.
Na mimi watu wanawaambia kwa mdomo, ndugu yangu, Mtanichoka, nitaendelea kuzungumza kwa pengine Mungu alisema acha kalamu, acha penseli, nenda akatumia mdomo kuibadilisha dunia, na hicho ndio ambacho tunafanya kwa sasa hivi.
Sasa hapo unatoa funzo gani kwa wazazi, mfumo wa nchi kwa ujumla tu, kwa haraka haraka, kwamba issue nzima ya vipaji vya watu? Yes, kuna academic, lakini vipaji vinakuwaje? Sasa hivi hakuna UMISHUMTA, hakuna UMISETA na vitu vinginevyo.
Kikubwa ni kwamba sisi kama wazazi kwanza tutambue jinsi gani ambavyo tunaweza tukatunza, kwanza tukavigundua vipaji vya watoto wetu, alafu tukawa tayari kuvitunza na kuwashauri katika mazingira ambayo watakuwa navyo, tukawa tayari kuwasaidia. Kwa mfano, kuna mazingira ambayo akampeleka, umegundua mwanao ni mchezaji wa mpira, mpeleke. Umegundua mwanao ana uwezo wa kuzungumza, invest kwenye hilo. Mwanao ana uwezo wa kuanza kuchora, anza kumpeleke kwenye michezo, alafu ukishagundua anza kumsimamia na kumuongoza kwenye hicho anachokifanya. Achana na academic. Academic tupeleke popote. Mimi academic yangu sioni kama imenisaidia sana. Nina masters ya human resources, lakini nafanya vitu vingine na sioni hata income na vitu vingine kama vina return ya investment ya pesa ambayo nimeweka. Ninafanya vitu vingine kabisa ambavyo kwenye mazingira yangu havikuwa ground. Kwa hiyo tuwekeze kwenye vipaji, tuwakuze kwenye vipaji, wafanye academic lakini pia wafanye na vipaji, na ikiwezekana waje uje kualign kipaji cha mwanao na academic development yake. Umefika umegundua mwanao anapenda kuendesha ndege, lakini pia anaweza akafanya kitu kingine, viende pamoja, kwa sababu maisha yanabadilika. Zamani tuliamini katika mfumo ambao ulikuwa ni white collar job. Serikali iliamini kwamba mtu anazaliwa, anasoma, anapata kazi, anastaafu baada ya miaka 60, anakufa na hela yake ya kustafia. Mfumo wa maisha umebadilika kabisa. Mtu anazaliwa, anagundua kipaji chake, anakiishi kipaji, anaiathiri dunia na anafurahia na maisha yake anakuwa na furaha zaidi. Haijalishi katika engo ambayo atakayopitia. Lakini pia kikubwa ni jinsi gani ambavyo serikali itakuwa tayari kutunga sera, kuzisimamia na kuwafanya watu waweze kuishi katika vipaji. Mimi nimeshiriki UMISETA miaka hiyo, nazungumzia UMISETA na UMITASHUMTA, na nimeshiriki yote tangu nikiwa mdogo. Wakati wa mfumo wa Nyerere tumefanya, nimecheza basketball, nacheza mpaka leo kuanzia mwaka 1994, ingawa nilianza kujifunza mwaka 1992. Nimefanya mengi kwenye basketball pia na naliishi hilo kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo tuwekeze kwenye vipaji, hilo ndio la msingi zaidi.
Sasa Mheshimiwa Bahemana, nakupa fursa na wewe kabla tujamaliza interview uniulize swali au maswali yote ulionayo kwangu mimi. Yeah.
Mimi na maswali mengi sana kwako, lakini nadhani nitakuuliza machache tu.
Ndio.
Kwa niaba, kwa maana ya wanaotazama na kusikiliza. Cha kwanza, wewe umekuwa mwandishi na moja ya kitu ambacho nakumbuka uliniambia ni kwamba una safari ya kuandika vitabu 100. Na uliandika kitabu kwa maana na title hiyo ya safari yako ya kuandika vitabu 100. Moja ya vitabu ambavyo nakumbuka nimebahatika kuvipata ni viwili kama sio vitatu, pamoja na vitabu vingi ambavyo unavyo, vingine ingia Amazon na viona na vingine ambavyo umekuja navyo nikiwa nimevipata. Cha kwanza ambacho nilikisoma ni zawadi uliokuwa umenipa, A Loving Father. Lakini pia una kitabu kingine kinamhusu binti wa pili ambaye ni anamfuata Ben ambaye ni Clara Francisca, na pia unaendelea kuandika It Was Not Russia, ni moja ya vitabu ambavyo nilivisoma. Naomba tu nijue kwa nini umefikiria kuandika vitabu vingi sana na ni changamoto gani ambazo unazipata wakati wa uandishi na wakati wa kufanya publishing?
Yeah, swali zuri sana. Kwanza, kitu cha kwanza, mimi ninapotaka kufanya kitu fulani, inabidi kile kitu kiwe kigumu. Kikiwa kitu kirahisi, siwezi kufanya, nakuwa demoralized. Siwezi kuwa na dream ya kwenda kununua peni, kwa sababu naweza kununua peni saa yote ninayotaka. Kwa nilivyosema kwamba niandike vitabu, kuwa nataka kuwa mwandishi wa kuandika kitabu kimoja, I can do that. Naweza kaandika kitabu over the weekend. Ili niwe na maisha ambayo ni marefu, lazima brain yangu ifanye kazi. Kwa nikasema kwamba niwe na ndoto kuandika vitabu. Yes, sio kitabu kimoja. Nikasema average inaweza kaishi miaka 30 ijayo. Kwa Mungu akisaidia nikiishi miaka 30 ijayo, nikisema andika vitabu vitatu vitatu ni 99. Ukitokea mwaka mmoja umeandika vinne au mwaka mmoja umeandika viwili au mwaka mmoja umeandika vitano, inategemeana na nguvu utakayoitumia. Kwa hiyo plan ni kuandika vitabu at least vitatu kwa mwaka, siku kuandika viwili, vingine vitano. Kwa hata zisipofikisha 100, lakini zifika 90, 90 vitafika kwa miaka 30 ijayo. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo nilikuwa na ile goal kubwa na sio kuwa na vitu vidogo vidogo kwamba unaweza kuandika kitabu kimoja cha AOU, ni kwamba naandika vitabu vingi. Changamoto kubwa unayoipata sio kwamba kwenye uandishi kwamba kuna si wanunuzi, si madude gani, kuna vitu ambavyo vinanifanya mimi niwe rahisi kuandika vitabu.
Lakini changamoto naweza kuzungumzia ni kwamba ni swala zima la muda, kwa sababu mimi kama mimi ninafanya kazi ya YouTube kama unavyoona, lakini ninafanya kama ni part time, lakini part time yangu kwa mtu mwingine bado ni full time, kwa sababu na uwezo wa kutoa video 3 kwa siku. Kwa hiyo natoa video karibia 100 kwa mwezi na channel 2. Kwa hiyo kuandika, kufanya YouTube ambayo mimi naona ni part time, lakini bado kuandaa YouTube video 3 kwa siku ni kazi kubwa. Then nafanya kazi full time kama director wa organization, nafanya kazi ambayo nilipa naweza kuishi, ni mme vile vile na watoto, nitakuwa ni relax, nitakuwa nilale. Kwa ni swala zima la muda kupanga mambo yote kwa wakati mmoja yaweze kwenda na hayo yote lazima yakamilike. Hilo ndio naona changamoto kubwa katika ile pale. Kabla kwanza kuwa mwandishi, niliweza kuangalia ni makosa gani watu wanayofanya. Kwa hiyo mimi sioni kama ni changamoto, sababu niliepuka vitu vingi. Moja ya kosa watu wanaoliwaza ni kwamba mtu anaweza kuandika kitabu leo, anaweza kuwaza naenda kupata shilingi ngapi au dola ngapi.
Kosa kubwa.
Sasa principle ya kwangu ni kwamba sitaki market interfere thinking capacity yangu. Na ndio maana kutoka kuna muziki akitoa wimbo wake wa kwanza, kwa sababu alikuwa amesota sana, toa wimbo mzuri. Ila akishaanza kufuata wimbo wa mashabiki, hata mashabiki wanataka tuimbie wimbo wa majini ndio tunautaka, na unaimba wimbo wa majini. Hata kama upendi majini, unabidi unaimba tu kwa sababu utake kiki, upate hela na vitu vinginevyo. Sasa mimi nimeepuka ule mtego. Ninapoandika kitabu, ninajua nitanunua kitabu kimoja mwenyewe, kopi yangu. Kwa lazima niuze kitabu kimoja no matter what.
Yes.
Alafu naamini kwamba watoto wangu na watoto watatu wakiwa wakubwa watanunua kile kitabu no matter what. Kwa hiyo najua nitauza vitabu 4. That is my goal, kuuza vitabu 4.
Okay.
Kwa nimeondoa ile pressure kwamba hichi kitabu kimeuzika sana, tupe story fulani. Naandika na kwa watu wanne. Kwa hiyo ninapoandika kitabu chochote kile pale, na target yangu legacy to my kids.
Sawa.
Hiyo ndio number 1 ile pale, kwamba mimi naweza kuandika kitabu sio best seller, ila mtu anakuja kuandika kitabu sio kitu cha ajabu. Kwa nini? Ni kwa sababu mtoto wa Bill Gates kuwa bilionea ni kitu cha kawaida, sababu billions ziko mle ndani.
Ndani.
Kwa mtoto wangu kuja kuandika kitabu kwa sababu yeye ni kitu cha kawaida. Watoto wangu sasa kufanya vitu, kufanya video za YouTube ni kawaida, sababu baba anafanya video za YouTube.
Legacy.
Kwa hiyo naweka mazingira kwamba kuja kufanya vitu vya kawaida.
Okay.
Kitu cha pili ambacho nilichokiondoa ni kwamba publication ni gharama.
Gharama.
Sasa nikabidi tafute njia gani naweza kupublish vitabu vyangu. Nikagundua kuna njia ya kuchapisha vitabu bure.
Yeah, Amazon.
Amazon, Barnes and Noble, Lulu wana publish bure, kitu kinachoitwa self publishing. Kwa unachokiandika, una upload vitabu vyako mle ndani, then ni for free. Kitabu kikiuzika inaitwa ni print on demand, watakata printing cost ambayo mmeshakubaliana ni kama ni $3, wanakata ile pale, alafu ile hela ambayo inayobaki ndio mnagawana mwandishi na wenyewe wanachukua cha kwao. Kwa mimi sina hasara. Kwa unapoandika kitabu ununue usinunue, hainiathiri brain yangu, haiathiri kitu kile pale.
Yes.
Alafu kitu kingine ambacho nimeweza kuondoa na kingine ni kwamba sitaki complicate. Unajua watu wanajua kujua Kiingereza, kuongea Kiingereza kigumu.
Yeah.
Tafuta mtu yote ambaye amezaliwa anawaza, anaweza kutafuna kikaranga afa anaongea Kiingereza, aongee Kiingereza, anaongea Kiingereza cha kawaida.
Sawa.
Ila sisi wapuuzi wengi tunaweza kutumia maneno magumu mengi kama vile debate za form 1 ndio kujua kujua Kiingereza. Kwa unapoandika kitabu mtu anatafuta maneno magumu, usitafute maneno magumu. Na ndio maana hata kuangalia kwenye mpira Barcelona, Madrid, mechi za Ulaya, hata katimu kaja ajabu ka Yugoslavia kanaweza kaifunga Kameruni. Kwa nini? Kwa sababu wazungu wanacheza ile moja gonga tono pa pa, mpira wasikia safi, Iniesta, Messi. Sisi sasa tunaweza complicate. Tukirudi Afrika, anakwenda anakwenda Juma Ngamia baba chebe chibindu, vurumai tupu.
Yuko peke yake wewe.
Kwa hizo fujo zote ndio tunaziondoa. Kwa hiyo ninavyoenda Kiingereza naenda kwenye simple English.
Yeah.
Subject, verb, object. Subject, verb, complement. My name is Ernest. Full stop. Hakuna grammar mistake hapo. I was born in Kigoma. Full stop. I live in the US. Full stop. Lakini nakuja kuongeza kachumbari baadaye, I currently live. Kwa mimi naweka zile sentence za kawaida. Kwa ndio maana naweza kusema naandika kitabu tena ndani ya wiki moja kwa sababu si complicate kuweza kutafuta maneno magumu. Naandika basic, hata mtu darasa la 3 anaweza kukisoma. Na ndio maana ya lugha. Yule professor wa Kenya, yule professor nani Lumumba, ule ni upuuzi.
Lumumba.
Huwa sipotezi muda wangu, maana ya lugha communication ni kuongea mtu akuelewe. Unaweka neno pale ni gumu. Ndio maana akashindwa kesi ya nani? Kesi ile alikuwa sio ndio mwanasheria wa nani huyu? Alikuwa mwanasheria wa rais wa Kenya Kenyatta dhidi ya Odinga ile kesi. Sijui, obvious kuna factors zilipelekea kushindwa, lakini watu maneno magumu hata jaji haelewi. Mwanasheria mwenzake haelewi. Wanakufyeka huko.
Kwa sababu umeshindwa kucommunicate.
Languages.
Ndio hivyo. Kwa hivyo vitu naweza kuviondoa. Na kuna tools zinginezo kwamba ukishaandika Kiingereza kuna ile grammarly.com na upload essay yangu kule, kitabu changu wanasaishia grammar for free. Kwa hiyo nimetafuta
Nakumbuka uliniambia hiyo kitu na nikaitumia hata kwenye kazi yangu.
ina simplify, kwa hiyo nimesimplify mambo mengi ambayo yalikuwa yanasumbua.
Okay.
Book cover nimejifunza kutengeneza mwenyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimekuwa nimeweza kuviondoa. Kwa sioni kama ni ugumu sana ule pale. Na sasa hivi kwamba ukija kuangalia kuna ukiwa na Microsoft kuanzia ile Microsoft ya 2018 19 nadhani kuendelea mbele mpaka sasa 365 ina microphone. Ukifungua ile Microsoft unaongea Kiingereza, Kiingereza cha kawaida hiki rafiki yangu hii ya Kiha. Kiingereza asilimia 98 99 unaweza kuongea dakika 5 kutoa maneno mawili umekosea. Ina detect. Kwa unaweza kuandika kitabu kumekaa kwenye kochi, kwenye simu yako. Unaona? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nimekuwa navifanya kuondoa ugumu wote ule pale. Lakini kitu kikubwa kingine ni kwamba naandika vitabu sio vya kama vya Newton. Kwa hiyo sihitaji kucomplicate maisha yangu. Mimi nawaambia watu kitu kimoja kwamba ukichukua speech ya Steve Jobs akaelezea kwa nini amefanikiwa, na ile sema ile inspirational speech alizungumza Stanford Connecting the Dots, au kuchukua speech ya mtu fulani amefanya speech moja matata, inakuja vile vile kwamba ili uweze kufanikiwa lazima ufeli, utashindwa, yale yale, lakini anakuja kuipersonalize kwamba mimi mfano, ngoja mfano kitabu na vitabu, mfano kwamba nikiambia how to get scholarships ni kwamba lazima uapply vyuo vingi.
Mambo ni yale yale. Yeah.
Sababu kubwa ni kwamba unaweza ukapata au vingine ukakosa, lakini nikwambia vile vile when I was applying for my scholarships I applied 25 universities and I got 22 rejections. I only got 3 successful award for scholarships.
Yeah.
And that is the average, about 8 to 8.5 applications, then I get one. Kwa nikifanya hivyo nakubadilisha ile mawazo kwamba ile kuweka ile kwamba apply vyuo 25, nakwambia mimi mwenyewe nilifanya hiki kitu. Kwa ukibadilisha ile language kitu kama ile pale. Kwa mimi siandiki kitabu cha Newton. Hata ukiangalia kitabu cha It Was Not Russia ni political science book, lakini in my own perspective kwamba huyu ameshinda uchaguzi, sizungumzie theory, ni kwa sababu alienda kufanya kampeni California baada ya kufanya kampeni Michigan.
Yeah. Perspective, yeah.
Kule unafanya kampeni kule, hapo na theory ni vitu vya kawaida vile vile. Kwa hiyo ninachokifanya ni kwamba naandika vitu vya kawaida.
Yeah.
Kwa mfano mimi naweza kaandika kwamba umuhimu wa kutumia M-Pesa na hoji watu nafanya nini, vitu vya namna pale, badala ya kwenda kuanza kuzungumzia theory za kutumia Visa card, Mastercard ambao Tanzania ni wachache wanaozitumia zaidi ya kwenda kwenye ATM. Lakini uchumi wa Tanzania, uchumi wa Kenya, uchumi wa Uganda, uchumi wa Afrika una depend katika mobile money system, lakini hakuna kitabu hata kimoja. Kwa nini? Kwa sababu tumebase katika kuandika vitabu kwa niaba ya promotion na vitabu makubwa, ila tumie vile vile zile knowledge mpe iwe katika novel format, mtu akae kwenye basi aweze kusoma. Kwa mimi na simplify ile pale kitabu cha Imperialism 2.0 Why Africa ni kama vile utarudi zile why how Europe underdeveloped Africa.
Unaweza kusoma. Yeah.
Mimi nazungumzia kwamba ile yani mambo ya zamani, sasa hivi who underdeveloping Africa wenyewe kwanza. Hiyo kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni kwamba how the infrastructure wameiseti blueprint kwamba uchomoke humu ndani.
Chomoke ndani.
Kwa mimi nazungumzia vitu, kwa nazungumzia lakini kama is a novel format. Mimi ndio naweza kutoka kwamba bibliography according to who, according to who, no. Myself I know a lot of things I can talk myself. Kwa hiyo ni vitu vya namna ile pale kwamba na ndio maana nilikuwa na encourage watu waweze kuandika vitabu. Ulipata F ya hesabu, tuambie kwa nini ulipata F ya hesabu na kwa nini ulipata ile pale, mtu unaweza kumavoid mtu vipi ile pale. Haya, ulipata A, tuambie ulipataje? Nenda kule Kazigunga, nenda kule ndani Titie, nenda kule ndani Ndanda, nenda kule ndani kule kwa Wasafu wa kule. Kaweze kuinua vipaji, eleza mtu aje kuona division 1. Kwa ni vitu vya namna ile katika kuandaa vitabu ndio nafanya. Kwa hiyo na simplify, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana. Tofauti na kwamba nataka kitabu naweza kuanza kuwa ngugi.
Yeah.
I'm just earnest.
Okay. Sawa. Labda swali lingine la msingi pia. Umefanikiwa kuishi Tanzania na baadhi ya nchi za Afrika niseme, lakini specifically zaidi Tanzania. Umekwenda kwa muda mrefu pia unaishi Marekani. Tunafahamu wewe ni mtu wa familia na unazunguka nchi nyingi, you travel a lot. Umekuja unakwenda Kenya, Uganda na nchi nyingine zote. Lakini pia umeweka malengo kwenye baadhi ya kazi nyingi ambazo umekuwa ukizifanya. Unaionaje Afrika ya leo, Tanzania specifically, na ilivyokuwa labda miaka 10 iliyopita kwenye swala zima la uelewa, lakini pia kwenye swala zima la mabadiliko, kwa sababu uelewa kwa maana ya watu kujifunza, kusoma, kuwa tayari kuinvest, mabadiliko gani pia ya kifikra ambayo unaweza kuwa umeyaona kwa miaka labda 10 iliyopita mpaka leo?
Hilo ni swali moja zuri sana ambalo linafanya tufanye reflection. Vitu kadhaa vya haraka haraka ni kwamba tunaweza tukaona au ukienda haraka haraka unaweza kusema kwamba tumeendelea. Kuna vitu zamani kwamba tunasema mtu alifeli, sio kwamba alifeli, shule zilikuwa ziko chache. Kwa hiyo unakuta kwamba zile pass mark, fulani amefeli bwana, na mwathiri uchumi wa maisha yake yote za katika kisaikolojia, kwa sababu zilikuwa shule Kigoma sekondari labda moja mkoa mzima, shule ziko mbili. Kwa hiyo mnajikuta mna compete watu wengi kwa shule chache. Sasa hivi unaona kwamba kuna vitu vya namna ile pale. Lakini tatizo kubwa ambalo lipo katika hizi nchi na dunia, lakini katika nchi za Afrika na hasa Tanzania, ni kwamba social media imeathiri kwa asilimia kubwa mambo mengi. Mtu hana haja ya kusoma kitabu, anaenda kusoma quote moja kamaliza. Mtu anachukua kitabu apige picha, aseme nasoma hichi kitabu, lakini aje kukisoma ili tu apige picha kwenye ile pale. Ni watu wangapi wanaweza kusoma kile kitabu cha Obama chote kimalize, au anaenda kusoma the decision points cha Bush peji 800, au kitabu cha Yeriko Nyerere kitabu peji 700 750. Ni wangapi wanasoma ile dude lote la ujasusi wa kidola? Ni wachache.
Yeah, wachache.
Sasa lakini watu wangapi wanapiga picha na mama vitabu? Ni wengi.
Wengi.
Showing off. Hilo ni tatizo kubwa limekuja hapo kwamba yes, zamani hatukuwa na resource ya vitabu vingi kuvipata, tulikuwa hatuna ile pale, lakini unakuta kwamba mtu anakuwa yuko nondo, mtu anajua mambo mengi. Sasa hivi tuna uwezo wa kusimplify mambo, lakini tuna lose opportunity nyingi sana kwa sababu tunakuwa side tracked na artificial lifestyle. Kwa mfano, ukienda kwenye makundi ya WhatsApp unakuta mtu ana makundi zaidi ya 20 ya WhatsApp na yuko active makundi yote, ni admin wa makundi matano huyo mtu, na anachukua admin serious kama vile ni admin, kama ni cheo kama cheo. Mpaka saa 6 usiku mtu kwenye pale, mtu ukiamka kufuku tu yuko. Hawa watu wanalala saa ngapi? Ni changamoto kubwa sana. Marekani watu hawajui WhatsApp ni nini. Hamna watu hawajui. Ukiona mtu anajua WhatsApp yuko Marekani, jua huyo mtu alishasafiri international au ana rafiki international.
Okay.
Kwa sababu mimi simu yangu ndio Marekani, text message ni unlimited. Kwa pata nitumie text milioni 1, bei ni ile ile, haibadiliki. Kupiga simu unlimited haibadiliki. First time iko pale. Kwa sina haja ya kujua WhatsApp ni kitu gani. Ila mtu akona rafiki international, lakini wengi hawajui WhatsApp ni kitu gani. Naomba tu mfano, lakini huku tuko kwenye WhatsApp, Facebook makundi ni mengi, lakini kule hakuna vitu vingi. Yes, watu wana hang out one on one as friends na sio too much groups. Na hizo group mnazijadili nini? Tunamjadili Mzee Mpili, makundi yote. Picha ile Mzee Mpili wakati kwa Kigoma inazunguka makundi yote, afu mnajadili pointi zile zile.
Yeah.
Simba na Yanga inakuja, sio wanacheza lini, najua wanacheza hivi karibuni.
Nafikiri nadhani leo.
Mtajadili wiki nzima before and after. It's okay, lakini muda ule pale unapata hata muda wa kupitia, ngoja nikaangalie bwana kuna article fulani, ngoja niangalie bwana kuna fursa fulani. Matokeo yake inakuja kwamba hata inakuja katika fursa, kwa mfano mtu anataka afanye kilimo, akisitu bwana mayai ya Kwale analipa, anafuga Kwale. Uwezo hata mtu mwenye degree kwenda hoja kufanya research kwamba hizi Kwale ni kweli, hafanyi. Tunasema ni kilimo cha WhatsApp. Kwa hiyo sasa hivi kuna changamoto hiyo hapo, ni kwamba uwezo wa watu kutumia elimu yao in a productive way unaondoka. Sasa hivi tunasema fools run the world. Ni kwamba unakuta kwamba mtu mwenye blue tick ni nani kwenye Instagram, kwenye Twitter? No disrespect to anyone, lakini achukulie tu mfano, unakuta Amber Lulu ana blue tick.
Yes.
Mama Dangote ana blue tick. Chris Mauki unaweza kuta hana blue tick. Unaona tofauti iko pale sasa kwamba who runs the world now. Kwa kila mtu anatamani ile blue tick. Kwa inabidi uweze kuweka content za kipuuzi kwenye Instagram. Inabidi uweze kufanya mambo ya kipuuzi ule kule. Wale wanakuwa influencers nowadays. Na sio mkandara kama influencer. Mtu anatamani kuwa nani? Gigy Money ana dance pale, ana blue tick, ana followers mamilioni. Lakini unakuta kwamba mtu anadondosha mambo makali, unadondosha video. Nakupa tu mfano, nimeweka video ya Chevening Scholarship kwenye YouTube ya Kiswahili ina views 1100, views 260. Kwenye ya Kiingereza ina views 1500. Alafu mtu ambaye anatafuta scholarship. Kwa we are out of that. Kwamba watu wanaenda kwenye pages, mtu yuko chuo kikuu, anakwambia anatafuta scholarship, anatafuta kazi. Je, una follow pages ngapi za kazi? Una follow page ya UN Jobs? Una follow EBM Scholars? Una follow mtu fulani, una follow mtu fulani. Hamjui huyo mtu.
Ko tatizo ndio hilo hapo, kwamba sasa hivi nikiangalia tunaona kama tumeenda mbele kwa sababu tuna simu tunakaa nayo chumbani, but what do you do with that phone? Is it a tool for you to succeed or is it a distraction? Mimi natafuta scholarship katika mazingira, naenda kwenye internet cafe, hakukuwa na simu yenye internet, hakukuwa na social media yote ile pale, lakini sasa hivi unaweka kwenye blog, unaweka kwenye Twitter, kwenye Facebook, kwenye YouTube, unapost vitu vyote, unamtumia ile pale, unaandika kitabu, vitabu vyangu vya scholarship ni free of charge, mtu aende kudownload kwenda kuvisoma, alafu akapenda tafuta scholarship. Kwa hiyo in my own way naona kwamba tunarudi nyuma na sio kwamba tunaenda mbele, kwa sababu tuna resources zote tulizonazo, lakini we are using them in a very negative manner, kwa sababu social media inaenda kutuharibu kwa asilimia kubwa mno.